Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana ameweza kuingia hapa kikangoni na watu wengi sana kuanza kudiscuss kuhusiana na hii mada, ambapo hapa kuna video ya Harmonize ambayo imeweza kupostiwa akiwa hapa naona ananyolewa na nini, au sio? Yeah, alafu kuna akaunti hapa ikaja ikasema kwamba hivi huyu kaka asingelikuwa mwanamuziki unahisi angelikuwa ni nani? Wameuliza hivyo tu kwamba bwana hivi Harmonize asingekuwa mwanamuziki wewe unadhani angelikuwa ni kazi, angelikuwa na kazi gani? Angelikuwa anafanya nini? Sasa hapa komenti za waja ni nyingi kwelikweli. Yakaja akasema kumbe huyu naye kumbe ni msanii. Yakaja akasema hapana, ni babako. Kwa sababu kwamba unaonekana unamkubali sana. Kwa sababu kwamba haya bwana Team Single. Yakaja akasema of course I love him so much. Anasema kwamba he is inspiring young. Anasema kwamba kiukweli namuelewa mno. Yakaja akasema pia kwamba huyu angelikuwa jambazi mkuu. Sasa tafuteni hela, acheni makasiriko kenge nyie. Yakaja akasema kwamba au wewe ndo ungelikuwa chawa wake. Sio kwa kumkomalia huko aisee. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba huyu kiukweli mimi namuona eti angelikuwa ni wale panyarodi. Maana ni Yakaja akasema kwamba jamani, kwa nini lakini hizi komenti zenu? Kwa sababu kwamba wengi ni wafupi alafu wazee. Wanaomdisi Harmonize wengi ni wafupi alafu ni wazee. Kwa sababu kwamba huyu mwamba ana sura ngumu kaa. Yakaja akasema kwamba si ni mwanaume unataka awe na sura laini? Mwanaume sharti uwe na sura ngumu. Ya, kwa sasa hivi tena dunia ambavyo ilivyo jamani, mwanaume unatakiwa na sura ngumu, kwa sababu ukiwa tu na sura laini laini ndo hivyo watu wanaanza kukuhusisha kwenye mambo ya kijingajinga, si unajua tena zile. Irene Uwoya anasema kwamba yeye anapenda wanaume wenye sura ngumu. Wanaume wenye sura ngumu. Mtu mmoja akasema sifa ambayo imejificha kwa sisi wanaume wenye sura ngumu ni kwamba tunalizisha sana wake zetu. Sifa ambayo imejificha kwa sisi watu wenye sura personal, tunalizisha sana wake zetu. Na lakini pia mtu mwingine akasema kwamba wenye sura ngumu pia wakishaga ingia kwenye mahusiano wanapendaga kweli. Yaani si mtu wa malingolingo kama ambavyo walivyo hao wenye sura laini laini. Kwa sababu wenye sura laini laini wanakuwa wanaona kwamba na sisi tunapendwa na wengi. Yaani naweza nikatoka hapa leo naenda kupata mwanamke mwingine sehemu yoyote saa yoyote muda wowote. Lakini wenye sura ngumu wanaona da, mimi kama hiki kisu kikisha niacha hapa mbona sasa itakuwa ni kasheshe. Kwa hiyo inabidi anakomaa, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo watu wanasema Irene Uwoya anapenda wanaume wenye sura ngumu kwa sababu wana mapenzi ya dhati na wanaogopa sana kuachwa, wanaogopa sana kuachika, kuvunjika kwa mahusiano. Kwa hiyo unakuta wakiingia kwenye mahusiano ni anakuwa anapenda kwelikweli na si kitototo. Kwa sababu kwamba mbona alishawahi kuuzaga kahawa na alikuwa poa tu. Anasema kwamba kazi kazi, kazi ni kazi tu baby. Kwa sababu kwamba ndio maana akawa mwanamuziki, mwacheni shemeji yangu jamani. Kwa sababu kwamba angelikuwa machinga Kariakoo au mpiga ball wa Tandahimba FC. Yakaja akasema huyu angelikuwa ni kibaka tu. By the way, huyu kusema kwamba angelikuwa ni machinga wa Kariakoo au mpiga ball, manake hizi ndo machinga ndo kazi aliyokuwa anaifanya, mpiga ball ndo alikuwa ndoto yake, kuja kuwa mchezaji wa mpira mkubwa na nini, unajua zile. So huyu hapa anasema angelikuwa ni mpiga ball wa Tandahimba FC. Huyu akaja akasema angelikuwa ni machinga huyo. Huyu akaja akasema kwamba umewaza kama mimi tu nawaza, angelikuwa si msanii angelikuwa ni nani huyo? Huyu akaja akasema angelikuwa ni mcheza mpira. Kwa sababu kwamba mkishamaliza kusema maneno yote mjue kwamba ana hela kuliko yeyote yule aliye comment hapa. Kwamba bwana mkishamaliza kuongea hayo maneno yenu yote, Kwamba angelikuwa jambazi mkuu, angelikuwa muuza nguo Kariakoo, angelikuwa sijui nani, angelikuwa sijui nani. Muelewe tu kwamba Harmonize ana pesa kuliko wote ambao wana comment wanao comment hapo hayo maneno yao ya shombo. Kwa sasa kwamba angelikuwa bodyguard wangu huyo. Akaja akasema angelikuwa ni mcheza mpira. Kwa sasa kwamba angelikuwa machinga mdogo mdogo. Huyo akaja akasema angelikuwa kijambazi kikuu. Kwa sasa kwamba angelikuwa bodyguard, angelikuwa muuza sigara au mtengeneza sigara. Huyo akaja akasema angelikuwa mwanamgambo. Huyo akaja akasema angelikuwa mbeba maji kwenye torori. Huyo akaja akasema kwamba angelikuwa ni mtu wa hovyo huko Kariakoo. Huyo akaja akasema angelikuwa ni konda, kwa sababu kwamba angekuwa mchepuko wa mkeo. Huyo akaja akasema kwamba nasemaje, sijui kwa nini nacheka jamani. Huyo akaja akasema ndo maana hajawa hivyo mlivyotaka nyie. Mungu ni mkubwa bwana. Vile ambavyo watu wanapangia mtu kuwa nakuja kushangaa na kuwa tofauti kabisa. Huyo akaja akasema angelikuwa ni mkulima. Huyo akaja akasema angelikuwa ni driver bajaji. Huyo akaja akasema kwamba ila Harmonize da, kwa sababu kwamba angelikuwa nyampara. Huyo akaja akasema angelikuwa muhuni tu. Kwa sababu kwamba sura ngumu, anasema kwamba hata kai afanani kuwa msanii. Anafanania sana kuwa muuza viatu. Anasema kweli nyie pesa wanapata, ila kujitengeneza ni shida. Wanafikiria makalio makubwa tu. Kwamba bwana wasanii pesa wanapata lakini kujitengeneza ni shida. Harmonize anakalia kupenda wanawake wenye makalio makubwa tu. Na si kujitengeneza mwili wake. Yeye akaja akasema kwamba nasemaje, ndo kashakuwa sasa. Hivyo vingine vyote mnavyovitaja ni nadharia tu.